Lakini kikubwa ni ule umoja wetu, yani bado nazidi kusisitiza umoja, kwa sababu hata CCM wanaendelea kuendelea kufanya wanayofanya, kwa sababu bado sisi Watanzania kuna sehemu ya umoja tumeshindwa kuwa kitu kimoja, yani kila mtu anafanya vitu vyake, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, lakini kunapotokea swala la kitaifa, ule swala la kufanya sasa kwa pamoja kama polisi wanavyoshirikiana kwenye kuminya haki, na sisi hatupo hivyo. Kwa hiyo inabidi tushirikiane kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mwanga ambao tuliuona ni kwamba yani kuna sehemu ambapo tumefika, kwa sababu tumefikia sehemu hata polisi wenyewe wamekata tamaa. Polisi wenyewe wanahitaji mabadiliko. Kwa hiyo tupo kwenye hatua nzuri, tunaweza tukasema tupo kwenye hatua nzuri ya mabadiliko, lakini ni sisi tu bado hatujaweka ule umoja wetu na kuhakikisha kwamba tunapigana. In short ni wapongeze sana Watanzania, niwapongeze watu wote kwa sababu nilipata ushirikiano sana kwenye baada ya kutangaza maandamano, watu wengi walishiriki kwa njia tofauti tofauti, na actually kama polisi waliwahi mapema sana, saa 12 polisi walikuwa kila sehemu. Ina maana kwenye vile vituo kuna baadhi ya watu wetu walikuwa washapita muda mrefu, kwa hiyo polisi walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Kama wangechelewa tu kidogo, shangazi, watu wanataka kuandamana, kwa sababu watu walikuwa wanasubiri tu waone kwamba linaanzishwa wapi, waingie katikati. Sasa kwa bahati mbaya tunaweza tukasema polisi wametuwahi, lakini pia sababu wenyewe pia wanataka mabadiliko na nchi yenyewe inataka mabadiliko. Kwa hiyo sisi tu tuamue kwamba hii mikataba ya kipumbavu, mikataba ya kijinga hii haiwezi ikapita kwenye nchi yetu, na pia tukiangalia kwa mfano kama nani ibara ya 27 kifungu cha 1 inatuambia kabisa kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuheshimu mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunaona huu ni wajibu wetu, japokuwa na hii katiba ambayo pia tunasema ni mbovu kila siku na tunahitaji katiba mpya, lakini pia imetoa hiyo haki na inatupa huo wajibu. Ilikuwa ni haki kabisa ya kikatiba. Sema polisi wenyewe hawafuati sheria na wanaamua kufanya wanavyotaka kufanya wao, lakini sisi tulitimiza wajibu wetu kisheria, na ndio maana ukiona hawana kesi ya kutupa kwa maelezo ambayo tuliyatoa baada ya wanasheria wetu kuwepo pale, moja kwa moja serikali haina kesi ya kutupa. Sana sana labda watupakazie kesi, kwa sababu pia kulikuwa kuna tetesi kwamba wanataka kutupa kesi ambazo ni nyingine ni tofauti kabisa ya maandamano. Sasa mimi umenikamata kwa kesi ya maandamano, alafu unaenda kusearch nyumbani, unachukua simu, unachukua pesa, hiyo inahusiana na nini? Unachukua funguo, vitu kama hivyo, hiyo inahusiana na nini? Kwa hiyo tunaona hiyo moja kwa moja ni watu ambao wanataka kutukatisha tamaa. Nawapongeza wale watu 16 pamoja na mimi 17 ambapo mimi nilikamatwa asubuhi, japokuwa kuna baadhi ya vyombo vinatumika vibaya sana. Kwa mfano mimi ni ukamatwaji wangu mimi ni wa kutekwa, kwa sababu nilitekwa na watu wanne, nikawa nimepiga kelele, wakaniingiza kwenye Noah ambayo ilikuwa ina private number, ni private number. Kwenye ile Noah walikuwa watu wengi kama nane, kwa hiyo nikawa nimekaa tu kiubavu ubavu hivi. Mwisho wa siku kuna mtu mmoja aliniambia tu soka habari, alikuwa amekaa mbele, nikamwambia salama, au huku nyuma wakawa wananiambia kwamba sisi leo tunakupoteza. Nikamwambia it's good, kama mnanipoteza kwa ajili ya kulinda nchi yangu na kwa ajili ya nini, mimi siwezi nikafanya nini, nikaogopa. Wakaniambia lakini unajua umefanya kosa gani? Nikamwambia mimi siwezi kujua nimefanya kosa gani kwa sababu mimi najua sina kosa lolote. Kwa hiyo at the end of the day nilipofika maeneo ya Morocco, nafikiri watu wengi watakuwa wanapafahamu, nikawa nasubiria kwamba nikipitishwa kushoto ina maana hiyo ndio imeisha hiyo, kwa sababu nilikuwa najua akinipitisha kushoto ina maana hiyo ni maeneo ya makumbusho huko, ina maana hiyo ilikuwa imeisha. Kwa hiyo bahati nzuri wakanipeleka Oyster Bay. Hiyo ilikuwa ni saa 2. Kwa hiyo mimi nilikamatwa kabla ya watu wengine, lakini tayari nilikuwa nishamaliza kazi yangu. Kwa hiyo nilivyopelekwa Oyster Bay hawakunipeleka kwa mlango wa mbele, wakanipeleka kwa mlango wa nyuma, wakawa wanasubiri maelekezo. Mimi sikushuka, wakawa wameshuka wao, mimi nikawa nimebaki na baadhi yao kule. Kwa hiyo nikawa nasubiria simu inasemaje. Nafikiri walimpigia DCI, DCI baadaye ndo akamwelekeza RPC, RPC akashuka chini, wakanichukua wakanipeleka kwenye ofisi yake. Walinioji masaa 48. Kwa hiyo yani niseme kule sero nilikaa kama masaa 9 tu peke yake kwa zile siku 2, ila masaa yote nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nipo juu wananioji, japokuwa mimi nilikataa wa mahojiano yao na kutoa maelezo, lakini wakawa wananioji, lakini nikamwambia zile ni kama story tu, Ila maelezo mimi nitakuja kuandika nikiwa na mwanasheria wangu. Obviously hawakunipa haki ile ya kupiga simu kueleza kwamba nimekamatwa, hawakunipa haki ya kutoa taarifa kwa ndugu ili niweze kupatiwa kama ni yale mahitaji ya maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana na kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa namshukuru tu Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu kile ambacho ninachokipigania ni kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya kuilinda nchi yetu na kwa ajili ya kuifanya Tanzania iwe salama zaidi. Hata hivyo nikiwa kule nikawa ninasikia baadhi ya wengine wamekamatwa wakapelekwa Central kwa sababu walikuwa wanazungumza pale na mimi nilikuwa nasikia. Basi ndio ikawa hivyo ilivyokuwa, lakini sisi tulitimiza matakwa yetu, tulitimiza wajibu wetu, yani kama jukumu letu kama Watanzania, our responsibility ni nini? Ni kulinda nchi yetu. Kulinda nchi yetu kwa ajili ya nini? Kulinda nchi yetu kwa ajili ya kwetu sisi wenyewe, kwa ajili ya vizazi vyetu, na kwa ajili ya nchi yetu. Sasa baadaye wakatupa dhamana. Baada ya kutupa dhamana, bado mpaka sasa hivi tuna ripoti, lakini kila ameyazuia, hatujaona kamanda wa the end of the tamaa, hatukati tamaa kwa sababu maandamano yatakuwepo pale pale. Yaani Watanzania ni lazima tutenge muda, ni lazima tu sacrifice our time, our business na kila kitu, kwamba tujipange alafu tufanye kitu cha siku 10, yaani siku 10 bila kufanya kazi sehemu yoyote. Tunafanya kwanza kazi, alafu siku 10 tunakaa bila kufanya kazi. Kazi yetu inakuwa ni kuirejesha kwa wananchi, kwa sababu tukiendelea kubaki hivi, ina maana ni nini? Ina maana ni kwamba wakina Rostam, wakina Mataikun wataendelea kuitafuna nchi yetu, sisi tutabaki maskini, tutakuja kuonekana na hivi vizazi vyetu ni watu wa ajabu sana, na ni watu wadogo wachache. Sio kwamba polisi wote wanaunga mkono. Hakuna polisi ambaye, yani ni polisi wale wajinga wajinga, naweza nikasema hivyo, wale wapumbavu ndio wanaweza wakaunga mkono, nchi yao kuuzwa, lakini polisi ambaye ni ana akili timamu kweli na anajua kazi yake ni kulinda raia na mali zao, hawezi kuunga mkono akaona kwamba nchi inaingia mikataba ya kuiuza alafu akanyamaza kimya. Wengi wanaunga mkono, watu wengi wanaunga mkono, sema ndio hivyo, wanaunga mkono kimya kimya na kiunafiki unafiki, hawataki kutoka hadharani. Kwa hiyo inabidi tutenge kweli siku 10 kwa ajili ya kuikomboa nchi. Kama mnaweza kukaa siku 10 kwa ajili ya kufunga na kusali na kuomba, kwa nini pia msikae siku 10 kwa ajili ya kuikomboa nchi yenu, nchi yetu ikawa ni nchi ambayo ni nzuri? Na huo ndio wajibu uliobakia. Tusiogope, haya ni maisha, life is a short trip. Watu wanakufa kwa magonjwa mbalimbali, watu wanakufa kwa mambo mbalimbali, ajali na vitu vingine. Hawezi maoga na tunakuwa tunaiona nchi yetu ambayo imejaa asali, maji, ina kila kitu. Ya, sisi tunakuwa tunaishi maisha ya shida kutokana na kwamba tumekuwa wavivu wa kufikiri, tumekuwa ni wavivu wa kuchukua hatua, tumekuwa muda mwingi tunaongea, tumekuwa ni wabinafsi, yani tumekuwa ni wabinafsi kweli kweli, kiasi kwamba yani tuna uselfish wa hali ya juu kwamba akifanya mtu kitu fulani mimi simuungi mkono. Huo ni ujinga na ni upumbavu na ni kiwango kidogo cha akili tu ambacho huwa mimi nawaambia watu kila siku. Ukiona mtu anafanya kijambo zuri ambalo ni kwa ajili ya nchi, muunge mkono hata kama ni adui yako. Na ndio maana wanatumia ule msemo kwamba the enemy of your enemy is your friend. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapaswa tujue kwamba hayo maswala wakati tunapigania taifa, hata mtu ambaye ashakuwa adui yako, lakini akawa anapigania sasa ile kozi ambayo wote mnapigania, kwa muda huo tunatakiwa tuweke pembeni, twende kwa pamoja. Kitu kingine ni kuto kusubiria viongozi, eti kiongozi fulani aseme wa kisiasa, kiongozi fulani mwanaharakati aseme. No, kila mtu ni sawa, tunatakiwa tujue tunapoenda kuchukua wajibu, kila mtu anatakiwa awe sawa, na ndio maana watu wanasema kuna ongo fulani fulani, kuna ongo za ubalozi, kuna ongo za nini. Watu wanapewa ongo kweli, lakini mimi siwezi nikaamini kwamba Dr. Slaa alipewa ongo kwa sababu I don't know, lakini in short kwamba watu wakipewa ongo watu wananyamaza. Kuna binadamu, sisi ni binadamu tu. Kwa hiyo tukimtegemea mtu mmoja, watifu akinunuliwa, ina maana kwamba nani bato imeisha au kila kitu kimeisha hapo. Lakini kama tukitoka wananchi individual wote kwa pamoja, kila mtu akajua ana wajibu wa kulipigania taifa lake, hauwezi ukanunua wananchi wote. It's very expensive. Hamna mtu ambaye ana hela ya kununua wananchi wote, lakini mtu mmoja anaweza akanunulika. Kwa hiyo hivyo, lakini nimeona hii issue ya nani ya Rostam, mimi kwa ushauri wangu hii issue isitutoe kwenye focus sana. Kwa hiyo mimi nikiona watu ambao wana mambo ya kipumbavu huwa ninawaweka kwanza pembeni, ninaangalia nini ambacho nachokipigania. Tusifocus sana kwenye Dr. Slaa, Tukafocus kwa huyu nani, huyu sijui nani, huyu Rostam Azizi.
Rostam Aziz.
Tusifocus, hao ni watu wadogo sana. Tufocus kwenye TPA na DP World. Hiyo ndo issue. Issue hapa ni kwamba hatutaki huu mkataba, yaani huu mkataba sisi hatuutaki leo kesho. Yaani Mwarabu arudi kwao akajipange upya. Sasa tuje tuingie naye mkataba. Hivi kwa mfano kama Mwarabu sisi tungemwambia tumpe bandari ya Dar es Salaam tu peke yake, alafu sisi tuchukue Dubai, angekubali? Wananchi wao wangeandamana huko. Lakini sisi tu wanaingia mikataba ya kijinga, alafu sisi eti tukae tusubirie. Ya Dar es Salaam tuwape bandari ya Dar es Salaam tu peke yake, alafu bandari nyingine sio za kwetu, lakini sisi tuichukue ile Dubai yote. Kinani kidogo tu, ana kilandi kidogo tu, sisi tuichukue yote kabisa. Hatuwezi tukawa ni watu wa kulaliwa tu. Biashara ni kuchagua, wananchi ndio waamue kwamba wanataka nini, na sio viongozi wachache ndio waje watuamulie. Shangazi, mimi kwa hapo nashukuru, lakini hakuna mtu wa kututisha. Tupo imara, tunapigana, tutaamka asubuhi tutapigana. Ninazungumza hivi, najua mawasiliano yangu kila kitu wanasikia, na sasa hivi wamenidukua. Unajua hata kutukamata walinidukua, kwa hiyo kila kitu walikuwa wananisikia. Yaani nilikuwa nikiongea na mtu normal call, wanasikia kila kitu, everything. Na kule waliniambia vitu vyote ambavyo nilikuwa naongea ni kinyume kabisa na sheria kunani kudukua mawasiliano ya watu eh. Unakuta mtu anasoma
Lakini si wameshapitisha sheria sasa, Deusdedith, kwamba hata hiyo wanavunja sheria wameshapewa kinga ya jinai hawa watu wa tisa.
ya. Bado ni nafikiri rais bado hajaisaini, kwa hiyo ni msisaini huu mswada, kwa sababu huu mswada utaleta mambo ya ajabu. Na kweli ukiangalia hapo mswada hujasainiwa, lakini kuna mtu kama Ambiela alitekwa, mliona video yake ile, na hata mimi walitumia njia hiyo hiyo, sema mimi tu hasikupata mtu ambaye amechukua video. Tena mimi ndo waliniteka vibaya kweli kweli, kwa sababu waliniteka kwenye gari ambayo kuna vyombo vingine vya habari vinaandika tu Soka hajatokea kwenye maandamano. Mimi nimuogope nani? Mimi simuogopi Muliro, simuogopi IGP, simuogopi Rais Samia Suluhu, siogopi waziri mkuu. Mimi ninafuata sheria, ninaamini kwamba sisi sote ni raia wa nchi hii, wote tupo chini ya katiba na sheria, na ndicho hicho ambacho nachokifuata. Ninawaheshimu tu watu wote kwa sababu nimekuzwa kwenye maadili kwamba ya kumheshimu kila mtu, lakini siwezi nikamwogopa mtu. You can kill me, lakini sasa nitakufa tu dakika ngapi? Dakika 5, lakini nitakuwa sisikii tena, maumivu yatakuwa yameshaisha, lakini wewe utabaki unateseka maisha yako yote kwa sababu umemwaga damu ya mtu ambaye hana hatia. Sisi hatuogopi mtu. Huu mswada wa tisi ni mswada ambao unatakiwa upingwe sana. Wanasikiliza mawasiliano, yani hata message una nani, yani I say nchi inakuwa ni nchi ya ajabu sana, ni nchi ambayo haina ustaarabu kabisa. Yani ni inaongozwa sijui niseme na watu ambao naweza nikasema sijui siwezi naweza nikatumia majina ambayo sio mazuri, na mimi sipendi kutumia lugha ambayo ni mbovu. Na nazidi kuwapongeza Watanzania. Nani ilikuwa ni kubwa sana. Watu ambao waliunga mkono ni watu wengi sana. Kwa hiyo ninaona kwamba na ninapata nguvu ya kwamba kuona kwamba ushirikiano, kwa sababu sio polisi wote walikuwa wanatutesa. Kuna polisi wengine ambao walikuwa wanatupa ushirikiano, wanatusaidia. Mungu awabariki, waendelee na moyo huo huo.